Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Msanii wa Tanzania Diamond Platnumz amesema kama wanawake watakaokomalia wanaume kutojamiana bila kondom ni wazi maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU yatapungua. Diamond ameyasema hayo Jumatano Julai 10 mwaka 2019 kwenye mkutano wa wasanii wa lebo ya Wasafi na tume ya kudhibiti ukimwi TACAIDS.
Unapoenda kumwelimisha mtu, hii swala sio kuwasii wao tu, kujisii na mimi pia. Yaani tuambie sisi katika dini yetu tunaambiwa, mimi Muislamu naambiwa kwamba usijifanye unamuelekeza mwenzako kabla wewe hujajielekeza kwanza. Kwa hii ni wakati sahihi na huu ni wakati sahihi na hii ni nafasi sahihi ya kujihusia mimi na kuwahusia vijana wenzangu, mashabiki zangu kwamba tukitumia njia iliyokuwa sahihi itatusaidia. Mfano mmoja tu, mimi nilikuwa nimekaa hapa nafikiria, nasema na siku zote nawazaga. Walikuwa wanasema hapa kuhusiana na kondomu za kike kukuadimu. Siamini mimi ikawa ni chanzo cha labda maambukizo mapya kuja huku tukashindwa kudhibiti, kwa sababu kwani wanatakiwa kwa watu wawili, mmoja akivaa inatosha. Na maana angeweza kuvaa mwanaume bila mke kuvaa. Lakini kingine, dada zangu wajiulize swali moja. Kiukweli sisi wanaume ndio tunakuwa wa kwanza kulazimisha. Yaani unataka mtu, yani wewe mtu asivae kinga. Sisi wanaume ndio tunaongoza. Yajiulize tu katika kichwa chako, kwa nini anakulazimisha? Ukiona anakulazimisha na kukushawishi, hana nia nzuri nawe. Kwa sababu kama hamjajiandaa kupata mtoto, ina maana anataka kukulazimisha upate mtoto kilazima. Pili, kama anakataa yeye kutumia kinga, ina maana ana nia yake nyingine tofauti anakufanyia kwa kusudi. Wakati mwingine tutumie tu akili za kuzaliwa.
Alijikuta akisema hivyo baada ya kuulizwa swali kuhusu uaminifu wake na kazi ya kutoa elimu wanaoenda kuifanya kupitia tamasha la Wasafi litakaloanza Julai 19 mwaka 2019. Kuhusu TACAIDS kushirikiana nao katika tamasha la Wasafi, Diamond amesema wamekuja wakati mzuri, kwani tamasha hilo lengo lake si kutoa tu burudani bali na elimu kwa vijana kuhusu maisha yao.
Mimi niseme kitu kimoja tu. Kwanza kabisa, wakati niko na mkurugenzi juu pale, nikasema kwamba kwangu mimi huu ni wakati sahihi sana, na moja ya vitu ambavyo nilikuwa natamani kufanya ni kama hichi, kutumia nafasi yangu ya kimuziki kuwaelimisha vijana wenzangu katika njia zilizokuwa chanya. Unapoenda kumwelimisha mtu, hii swala sio kuwasii wao tu, kujisii na mimi pia. Yaani tuambie sisi katika dini yetu tunaambiwa, mimi Muislamu naambiwa kwamba usijifanye unamuelekeza mwenzako kabla wewe hujajielekeza kwanza. Kwa hii ni wakati sahihi na huu ni wakati sahihi na hii ni nafasi sahihi ya kujihusia mimi na kuwahusia vijana wenzangu, mashabiki zangu kwamba tukitumia njia iliyokuwa sahihi itatusaidia.
Kwa upande wake, Jumanne Isango ambaye ni kaimu mkurugenzi wa TACAIDS amesema mkakati wa 4 wa kudhibiti ukimwi vijana ndio wamepewa kipaumbele.
Na katika utekelezaji wa majukumu haya tunatekeleza kwa kufuata miongozo iliyopo ya serikali ikiwemo Sera ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi na vile vile mkakati wa 4 wa taifa wa kudhibiti ukimwi ambao kiutaratibu mikakati hii huwa inaandaliwa kila baada ya miaka 5. Tunao mkakati mpya wa taifa wa kudhibiti ukimwi naita NMSF 4, huu ni wa 4 na ni wa mwaka 2018-19 unaenda hadi 2022-23, ambao kwa ufupi na kwa kuhusiana na tukio la leo umeainisha vijana kuwa ni kipaumbele katika mapambano dhidi ya ukimwi. Na sababu kubwa ni kwamba kundi hili la vijana lina kiwango cha maambukizo makubwa ya virusi vya ukimwi kuliko kundi lingine lolote. Tunaongelea vijana wa miaka 15 hadi 24, wanawake, wasichana kwa wavulana. Takwimu zinaonyesha hivyo.
Na kutokana na utafiti ambao ulifanyika mwaka 2010.
Subscribe MCL Digital.